Ondoka mwilini. Mpendwa, natamani ufahamu kitu hiki. Upende usipopenda, kubali usipokubali, mauti na kutafuta tu. Uwe mrefu, mfupi, mwembamba au mnono, natamani ufahamu kwamba hata uwe na sura yako nzuri haiwezi kuzuiza kifo kwako, wala uwe na elimu hata vyeo haviwezi kuzuiza mauti kwako. Hata kama unapendwa sana, kifo itakugawa na upendo wa wenzako. Kuna jambo moja ambalo ni sawa kwa wote: maskini, tajiri, huru, wafungwa, watumwa, ni kifo inawangoja wote, Solomon anasema. Ila kuna nafasi moja ambapo umewekewa baada ya kufa kwako. Ikiwa uliamini Yesu Kristo, unaweza kuishi milele. Jihadhari na ulimwengu na anasa yote, maana tayari yatatoweka na utayaacha yote. Kuna wale waliokuwa na mali, waliokuwa matajiri, waliokuwa na vyeo kama wewe, lakini wameviacha. Nataka nikufahamishe kitu kimoja mpendwa. Kiti ile unayokalia, umekuwa rais, umekuwa bunge, sijui umekuwa jemadari mkuu, fahamu kwamba kuna wale waliokalia kile kiti, lakini wamekwisha kutoweka. Hivi kama wametoweka, na utawafuata hivyo hivyo. Rafiki yangu mpendwa, uwe pasa, uhubiri sana, uombewe hata uombee, haizuizi kifo kwako. Hii inafunga kicheko chote mdomoni na hautafahamu mahali ulipo. Ila leo mwambie Yesu aweze kukuokoa, ili siku ufapo ataweza kuhusika na maisha yako milele. Amen.
Ebu sasa ndugu, waonaje? Siku yako yaja itakuwaje? Ebu sasa ndugu, waonaje? Siku yako yaja.